AM Online TV.
Akikabidhi miche hiyo kwa maafisa kilimo katika kata zote wilayani Kisarawe, mkuu wa wilaya ya Kisarawe Mheshimiwa FATMA AMAS NYANGASA amesema ugawaji wa miche hiyo utasaidia si tu kuinua uchumi wa wilaya na wananchi wake, lakini pia utasaidia kuendana na kasi ya uanzishwaji wa kiwanda kipya cha kubangulia korosho ambacho ujenzi wake umeanza hivi karibuni.
Kwanza nichukue fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo anaifanya na kipekee kabisa katika sekta ya kilimo. Kama ambavyo jambo ambalo limetukutanisha hapa leo ni kugawa miche hii 5,000 ambayo tumepewa na bodi ya korosho. Miche hii imetolewa bure kabisa bila kugharamia chochote na itagawiwa kwa wakulima mbalimbali ambao tunao katika wilaya yetu ya Kisarawe. Tuna hekta takriban 83,000 na kidogo ambazo ni kwa ajili ya wilaya nzima ya Kisarawe, lakini kati ya hekta hizo kuna hekta 3,000 na kama na 700 hivi na kwenda mbele zinatumika kwa ajili ya kilimo cha korosho peke yake. Kwa hivyo unaweza kuona ni kwa kiasi gani kilimo cha korosho kwetu ni zao la kimkakati na ni zao kubwa. Lakini mbali na hivyo, Mheshimiwa Rais alitupatia kiasi cha shilingi bilioni 1 kwa ajili ya kujenga kiwanda kipya kabisa cha korosho. Kiwanda hiki tayari kimeanza kujengwa na tunataraji kufikia mwakani tutakuwa tuna kiwanda chetu sasa kitakachotuwezesha kubangua na kuongeza thamani korosho ambayo tunaizalisha Kisarawe. Tuko mbioni pia kupitia halmashauri yetu kuweka kitalu cha korosho. Ni nafasi nzuri sasa wakulima waitumie. Lakini pili, kutumia fursa ya kupima afya ya udongo wao kwenye mashamba yao, kwa sababu kifaa kipo na wataalamu wapo.
Akipokea miche hiyo kutoka kwa mkuu wa wilaya ya Kisarawe, afisa kilimo halmashauri hiyo DENIS BUBELWA amesema miche hiyo itasambazwa vijijini kwa wakulima bure, lengo likiwa ni kupanda miche 22,000 na kwamba ujio wa miche hiyo itatumika kama malighafi katika kiwanda kipya kinachojengwa katika kijiji cha Vilabwa, huku akiwataka wananchi kuhakikisha wanajiandikisha ili kupatiwa miche hiyo.
Lengo kwa mwaka huu tunataka tupande miche 22,000 na mpaka sasa hivi tumeshapanda miche 12,000. Na miche hii ndio itatumika kama malighafi kwa ajili ya kiwanda chetu ambacho tuko tunajenga kule Vilabwa. Waandae mashamba na waje kuchukua miche ya korosho kwa ajili ya kupanda. Na tayari tunaendelea na zoezi la usajili kwa ajili ya pembejeo. Na pembejeo pia nazo zinatolewa bure kupitia vyama vya msingi AMCOS.
Baadhi ya maafisa kilimo pamoja na wakulima waliojitokeza kupokea miche hiyo wakaishukuru serikali ya Rais SAMIA kwa moyo wake wa dhati wa kutambua shughuli kubwa za uzalishaji mali kupitia kilimo, huku wakitoa ahadi ya kuilinda miche hiyo ili kuliletea taifa maendeleo.
Naamini kabisa wakulima watakapopata hii miche, na sisi kama maafisa kilimo ambao tutasimamia swala hili, tutaenda sambamba katika miche hii kuisimamia ili kuhakikisha mkulima hawezi kupoteza kile ambacho mkuu wa wilaya amekitoa hapa.
Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kuendelea kupata pembejeo, kuendelea kupata miche ya korosho bure, lakini pia tunamshukuru kwa kiwanda kinachoendelea kujengwa ambacho sisi kitatuondolea hadha ya soko. Wakulima tutakuwa na uwezo wa moja kwa moja kupeleka malighafi zetu kwenye kiwanda hicho.
AM Online TV.